Kwa jina naitwa Ali Haji Hassan, ni katibu mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar. Kuna umuhimu mkubwa kwa vijana kusapotiwa katika fursa za kujiingizia kipato. Tunapowasapoti vijana vizuri, vijana watakuwa wazalishaji mali wazuri kwa taifa, lakini pia vijana wataweza kujikwamua wao kimaisha, kwa sababu watawezesha familia zao kimaisha, lakini na wao watakuwa na uwezo wa kuwekeza katika maisha yao. Kwa hiyo hii ni faida ambayo inapatikana pale ambapo vijana tutawasapoti. Lakini cha pili, tunapowasapoti vijana vizuri, basi tutaepusha changamoto ambazo zinajitokeza katika jamii yetu, kwa sababu vijana wengi wanashindwa kusapotiwa, wanashindwa kusaidiwa katika mambo ambayo wao wenyewe wameyabuni katika kujiingizia kipato, kwa sababu tu hawana mitaji, hawana uwezeshaji. Na vijana hawa ndio tunakuta wanajiingiza katika dawa za kulevya, katika swala zima la vitendo vya udhalilishaji na vitendo ambavyo havifai katika jamii. Pale ambapo vijana hawa tutawasapoti kwa kuwapa mitaji na kuwezesha kiuchumi na kuongeza thamani ya vipato vyao, basi vijana hawa watakuwa hawana muda wa kuweza kujiingiza katika haya makundi maovu, lakini kufanya vitendo ambavyo havikubaliki katika jamii. Kwa hiyo hii ni faida ambayo inapatikana pale ambapo vijana watawezeshwa vizuri. Lakini chengine, tutakuwa tuna faida ya vijana kuweza kuwakwamua kiuchumi, na hii itapelekea vijana kuweza kuzipata fursa mbalimbali ambazo wao wanazipata, na hatimaye itakuwa ni faida kwa taifa, kwa sababu tunaamini kwamba vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tunapowasaidia kuwasupport vizuri, basi hata ile nguvu ya taifa na uzalishaji itakuwa ni kubwa kwa taifa, lakini kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, kwa serikali kwamba kuna haja kubwa ya vijana kuweza kuwasupport. Sisi kama Baraza la Vijana tunaamini kwamba na tupo tayari na tunaendelea kuhakikisha kwamba vijana tunawasupport, tunawaunga mkono katika kufikia zile ndoto zao. Lakini kiukubwa tunachosema, vijana wao wenyewe wawe tayari, kwa sababu hii pia ni changamoto ambayo inatokea wakati mwingine. Tayari vijana wanawezeshwa, lakini utawaona wakati mwingine changamoto inatokezea kati yake. Kwa hiyo huu ndio wito wangu kwa jamii.